Ni mahali gani utakaotaka ili Mungu aje apumzike? Na hii vitu vyote ni aliyecheka, yeye ndiye aliyecheka. Ulimwengu ni hema tunaokaa, na tumeona ya kwamba yeye mwenyewe mbinguni ni kiti chake cha kukalia, na duniani ni mahali ya kuwekea miguu. Hebu jiulize, huyo Mungu ambaye hawezi akatoshea kule mbinguni na hawezi akatoshea duniani, ni mahali gani utamjengea ili aishi pamoja na wewe? Ni vyema ukajiulize siku ya leo na jioni ya leo. Ujumbe ni kwamba Mungu anatuuliza ni nyumba gani tutamjengea ili akae pamoja na sisi, na tumeona ya kwamba yeye ndiye aliyeumba vitu vyote hapa duniani. Haleluya! Wenyeji na wakaji wa mahali hapa tunaishi na tunakaa nyakati za hatari, na hii swali Mungu anatuuliza ni mahali gani tutamjengea? Ni vyema ukajiulize, na tutapata jibu katika kitabu Wakorintho wa kwanza 3 kuanzia mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza 3 kuanzia mstari wa 16. Hebu tusikie ni nyumba gani tutakamjengea Mungu wetu ili aishi, ili akae pamoja nasi. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Maana mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Tumepata jibu, maana tumenenewa na tumeambiwa ya kwamba sisi ndiyo hekalu la Mungu, ya kwamba miili yetu ndiyo hekalu la Mungu, ya kwamba roho zetu ndiyo nyumba ya Mungu. Na ndivyo unavyoona nyakati hizi magonjwa yamekuwa mengi, maana watu wamekataa kufanya miili yao kuwa hekalu la Mungu. Watu wamekataa kufanya roho zao kuwa nyumba ya Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya kumwamini Kristo, kwa njia ya kutubu dhambi, kwa njia ya kukiri, na ili tukombolewe, ili tupatiwe aliye msaidizi, Roho Mtakatifu aliye wa kweli. Haleluya! Wenyeji na wakaji, ndugu zangu na dada zangu, Yesu Kristo alipokuja duniani ni sisi alipokuwa amekuja kutafuta. Giza ilikuwa ndani yetu, giza ilikuwa ndani ya mioyo yetu, giza ilikuwa ndani ya miili yetu. Huko ndiko giza ilikuwa, na ndivyo Yesu Kristo akaja hapa duniani, akafa msalabani, damu ikatiririka ili itakasa giza iliyokuwa ndani yako, iliyokuwa ndani yangu, ili mwili wako ufanyike kuwa hekalu la Mungu wetu. Kwa sababu ya nini? Mbinguni hawezi akatoshea, duniani hawezi akatoshea, bali mahali anaweza toshea ni ndani ya roho yako, ni ndani ya mwili wako, ili ufanyike kuwa nyumba ya Mungu, ili ufanyike kuwa hekalu ya Mungu, kwa njia ya kumwamini, kwa njia ya kutubu, ili ubatizwe na ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu atakayerithi ufalme wa mbinguni, maisha ya milele na milele. Wenyeji na wakaji, ndugu zangu na dada zangu, hizi ndizo nyakati, huu ndio wakati ambapo Yesu anabisha mwili wako ili aufanye Kuwa hekalu lake. Yesu anabisha mlango wa mwili wako. Yesu anabisha mlango wa moyo wako ili aingie ndani yako, ili akufanye kuwa hekalu lake takatifu. Bali tazamia hizi nyakati vile dunia ilivyo, hizi nyakati vile dunia ilivyo, watu wamejitafutia njia zao za kando ili wafanye miili yao kuwa hekalu ya uovu. Wengine wamefanya miili yao kuwa hekalu ya ukahaba na uasherati. Wengine wamefanya miili yao kuwa hekalu ya kuavya mimba, mipango ya kando, matukano, ufisadi, wivu na mengine na ugomvi. Lakini Yesu Kristo alikuja ili afanye miili yetu kuwa hekalu lake, na tumeona ya kwamba mbinguni ni kiti chake cha kukalia, duniani ni mahali ya kuwekea miguu. Anakuuliza wewe msichana, Yesu Kristo utamjengea nyumba wapi? Anakuuliza wewe kijana, utajengea Mungu wako nyumba wapi? Na tumeona ya kwamba kama mwili wako haujafanyika kuwa hekalu la Mungu, ndiyo tumekuja siku ya leo ili tukuhubirie, ili shida yako unaosikia katika mwili wako hauna amani, hii ni kufanya haujafanya mwili wako kuwa hekalu la Mungu. Haleluya! Wenyeji na wakaji, ndugu zangu na dada zangu, twaishi na twakaa nyakati za mwisho, ili hali damu ya Yesu Kristo ilitiririka msalabani ili tuokoe, ili tutakase, ili tumwamini na ili tusamehewe dhambi zote za mwili, maana yaliyotendwa na mwili kama hayalingani na neno la Mungu, hiyo ni dhambi. Na ndio ilifanya Yesu Kristo aje duniani ili abebe dhambi zetu zote, na akazibeba. Lakini kuna jambo moja pengine haujalifanya, pengine haujamwamini, pengine haujamkiri, pengine haujakombolewa, ili uokolewe, ili ufanyike kamili kuwa mtoto wake utakaorithi ufalme wa mbinguni. Haleluya! Wenyeji na wakaji, ndugu zangu na dada zangu, hizi ni nyakati za hatari, hizi ni nyakati za mwisho, bali wengi tunaendelea kupiga injili ili mwili wetu uendelee kuzalia Mungu matunda ambayo hayalingani na Roho Mtakatifu. Maana angalieni hizi nyakati vile watu wanavyosema Mungu anatazama roho, na je, ni nani aliyeumba mwili? Haleluya! Ni nani aliyeumba mwili? Kama mwili hauhitajiki, ya nini roho itaishi wapi? Na tumeona kamili kile kimefanya ulimwengu mname, kile kimefanya ulimwengu iname. Ulimwengu ni mlavi kwa ajili ya kikombe ambacho kimeingia hapa duniani cha uchungu. Yesu amekosa mahali ya kukaa. Yesu anatafuta mahali ya kukaa, na tumeona yeye mwenyewe mbingu hawezi yakatoshea. Yeye ni mkubwa kuliko mbingu, yeye ni mkubwa kuliko dunia, bali anataka wewe ili anyenyekea ingia ndani yako. Na ataingia namna gani? Ataingia namna gani kama mwili wako una shida katika kilabu hadi usiku? Kama mwili wako umefanyika kwa ukahaba na uasherati, ataishi na wapi? Ni wapi utajengea Mungu wako? Ni wapi kijana? Ni wapi mzee? Ni mahali gani utateka ili pawe hekalu la Mungu? Hawezi akatoshea katika hizi nyumba zilizotengenezwa na mikono ya mwanadamu, kwa maana ukisema utajengea Mungu hii nyumba ili aishi na Mungu, je, ataishieje? Na ulimwengu wote ni wake, haiwezekani. Lakini Yesu Kristo alipokuja duniani alitutakasa ili atufanye kuwa nyumba yake. Ni wakati huu, ndugu yangu na dada yangu, tunapoona vile kulivyo duniani, tunapoona nyakati hizi, hizi ni nyakati za hatari, bali wengi wanaendelea kumsifu Mungu akiwa nje yao.
Kumsifu Mungu akiwa nje ya mioyo yao, nje ya miili yao, haiwezekani. Umwabudu Mungu akiwa nje yako,